Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimekuja kuwashukuru. Maombi yenu, maneno yenu ya baraka, matamanio yenu ya kuona watoto wenu tunafanya vizuri, si tu katika siasa, katika shughuli mbalimbali, walioko kwenye masomo, walioko kwenye biashara na tulioko kwenye siasa, sote mnatutamania mema, mimi nikiwa mmojawapo. Niona vyema nije kwenu kusema asante. Asante hii inawezekana ikawa ni neno tu la kawaida, lakini pale ambapo kazi itakapoanza kufanyika, mtakapopata heshima, mtatembea kifua mbele kusema naam, yule ni mtoto wetu, tulimlea mwenyewe na tulimwombea na tunafurahi kuona anafanya vizuri kwa ajili ya taifa letu. Na nilipopata uteuzi niliamini sio jitihada zangu, sio akili zangu, wala sio ujanja wangu, bali ni mapenzi ya Mungu kutokana na vinywa vyenu mlipokuwa mnanitakia heri. Kwa hiyo kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu, baba yangu mzee Masala Kulangwa na wazee wangu, nimekuja kusema asante. Na nilisema nije kusema asante kabla hata sijapokea mshahara. Sasa hapa nilipo nafikiri inawezekana labda nimefikisha siku 20 tangu niteuliwe. Kwa mshahara si unapewa na kama mmemwona katibu wangu kaka yangu yuko wapi wewe? Akulombe Alikuwa ananong'oneza hapa, anaomba na taarifa zingine, hata taarifa zangu hawajui hata kama nina watoto wangapi. Kwa hiyo mambo bado. Nikasema kabla ya mambo hayajachanganya lazima nirudi kwenye asili yangu. Nikasema asante. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, unapopewa kazi ukarudi kusema asante, alafu unawaeleza wazee wako kazi yenyewe ni ipi. Ndio maana unaweza kushangaa tu, katibu wa NEC itikadi, uenezi, mafunzo. Ndio mambo gani? Mbona kuna NEC, kuna itikadi, kuna mafunzo, kuna uenezi. Huyu mtoto anabeba mambo gani haya? Ingekuwa ni herufi za kuwekwa kwenye gari, nafikiri ningeona herufi ambazo hata mimi mwenyewe bado sijajua namna ya kuliandika vizuri hicho cheo. Kuna wakati najisahau nataka kuandika rasibu. Kwa hata huko kwenye kusaini saini huko unaweza kushangaa huyu jamaa anaandika cheo gani hiki? Bado na hangaika hangaika kutafuta vifupi kwa sababu jina lenyewe ni refu. Kazi tuliyopewa ni kazi kubwa, kazi nzito na ni kazi ya heshima ambayo kwa kweli inahitaji msaada wa Mungu kuifanya kikamilifu. Wazee wangu, nafasi hiyo moja iliyotamkwa lakini imebeba nafasi tano au inakuingiza kwenye vikao vitano vikubwa. Kikao cha sekretarieti chini ya mwenyekiti wetu Comrade Chongolo, katibu mkuu wa chama. Kikao cha kamati kuu chini ya mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kikao cha NEC chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kikao cha mkutano mkuu taifa chini ya mwenyekiti wetu. Kwa mimi na wenyeviti wawili, Chongolo mmoja, kikao chake kimoja, vikao vingine vyote Mama Samia ndio mwenyekiti wake. CCM oye! Kwa hiyo mnapokaa mwenyekiti wenu mama nani, mzee wangu Masala Kulangwa hapa, na mimi nikikaa kwenye kikao mwenyekiti wangu nani? Hiyo sio bahati jamani, hiyo sio upendeleo jamani. Kwa kila anapoitisha Rais wa Jamhuri ya Muungano kikao cha chama nimo. Kwa Kila wakiwaza mipango na ushauri, na mimi nimo. Kila wakipanga mambo gani yafanyike kwenye nchi, nimo. Na kwa sababu hiyo, mafisadi, wala rushwa, waliokuwa hawamtakii mema Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi 2025 wanaweweseka kweli kweli huko waliko. CCM oye! Kwa sababu chama hiki kina watu wa kila namna. Wengine wakimuona mama wa watu mpole, mnyenyekevu, msikivu, wanajipima naona kumbe hata mimi naweza nikagombea, kumbe hata mimi naweza kuongoza. Na wengine wanahangaika kufanya fitina fitina. Na wala sasa mtasikia mawe mengi sana yatarushwa kwa mtoto wenu mimi, lakini kwa baraka hizi mlizonipa na kwa ulinzi wa Mwenyezi Mungu nitawapiga kweli kweli. Wanahangaika, watatengeneza kila namna, watalipa watu, watasema maneno ya hovyo, watasema huyu anaingilia yuku, kuna anatokea. Hiki chama ndio kiliounda serikali. Kuna watu wanaumia, hata mimi nikimhoji waziri, kwa nini ulitoa ahadi na ahadi yako hujatekeleza? Wanaumia ni wananchi, wanamlaumu mwenyekiti wangu na mimi ndio msemaji wake. Eti nikihoji wananuna, oh, mbona nahoji? Yeye nani? Rudini kwenye katiba ya chama. Someni mamlaka na nafasi ya mwenezi. Jifunzeni kujua ukubwa na heshima ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama msemaji wa chama narudia tena, viongozi wa serikali wajipange kweli kweli. Hatutakuwa na msalia mtume kwenye utekelezaji wa ilani. Na mwenyekiti wangu, baba yangu, nimezunguka kuanzia Kagera mpaka nimefika Mara. Na jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana Mara. Bunda tumefanya mkutano mkubwa sana. Simiyu tumefanya mkutano mkubwa sana. Kote wabunge wote walisimama wakaeleza mabilioni aliyotoa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Sasa mwenezi akihoji hizo pesa zimekamilisha mradi ni kosa? Kwa nini hawataki tuhoji? Kwa sababu hawataki chama kipate nguvu ili kionekane chama kina mapungufu. Wao wengine wana uwezo wa kugombea hata nje ya CCM, lakini Samia, Makonda, Kinana na Chongolo na comrade hapa Amos Makalla, sisi hatuna chama mbadala zaidi ya, lazima tutakisimamia, tutakijenga, tutakiimarisha na kukirudisha kwenye mioyo ya wanachama, watembee kifua mbele kwamba hiki ndicho chama chetu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu huko wako kaka zangu wanaweza, wengine ni wa chama chetu, na mimi nawaambiaga watu, hii nchi haina upinzani. Ukiona kuna vurugu, jua ni maneno yanatoka CCM yanapelekwa kwa wapinzani ili wapinzani waishambulie nini serikali ya CCM. Hata zaidi ya hapo. Na nilipata bahati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwenda kwenye kaburi la baba wa taifa. Nimelala leo Mwitongo, nimeamka nimeongea na chief pale, na hii fimbo nimekabidhiwa na Madaraka Nyerere, na amesema maneno yake mazito. Leo nimekabidhiwa tena, leo hii nimekabidhiwa fimbo hapa ya Zumba Ntale. Na mzee wakati anaielezea hii fimbo aliposema kuna wakati unakutana na uchafu unaweka pembeni, alafu yale mazuri unayaweka kwako. Nikasema barabara. Alafu akasema kuna sehemu kuna utelezi, utatumia fimbo hii kusimika ili usiteleze, uendelee kutembea. Nikasema barabara. Lakini akasema kuna mahala utatumwa na wazee, utafungasha vitu hapa vitaning'inia, utaendelea kuvilinda. Nikasema naam, hapo ndipo penyewe. Kwa hiyo wazee wangu nawashukuru sana kwa baraka na kibali mlichonipa cha kufanya kazi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.